Ni kitu gani katika mwaka huu wa 2019 ambacho sitakisahau na ambacho kwa hisia zangu zilivyo au ninavyokiona ni kitu muhimu sana. Kitu ambacho kwa mwaka 2019 kimetokea ambacho sitakisahau ni kitu cha kisiasa. Mtakumbuka kwamba tulikuwa na chama cha CUF ambacho hadi Machi kilikuwa kinatimiza miaka 27, 2019 mpaka tangu 1992, kwa hivyo ni miaka 27. Sasa miaka 27 ni umri mkubwa. Kama umeishi na mtu, umefanya kitu kwa muda huo, kwa kweli ni muda ambao umezoea. Kwa hivyo kitu ambacho sitakisahau ni yale maamuzi tuliofanya ya kuhajiri, kukiacha chama cha CUF. Bila shaka hatukuacha tu kwa sababu ya kuacha, lakini kwa sababu ya mbinu na usaliti uliofanywa na wenzetu Profesa Lipumba akishirikiana na dola ambayo ilikuwa waziwazi na hatimaye ikaingia mpaka mahakama, na wakaamua kwamba kwa usaliti aliofanya Lipumba basi chama kile anapewa yeye. Sisi tukaona hakuna haja tena. Kwa hivyo ile kuhajiri, kukiacha chama kile, lakini vile vile mambo mengine ya kuamua kuingia kwenye chama kingine cha ACT. Kwa hivyo mambo hayo mawili pamoja.
Ambacho nilikuwa sitoweza kukisahau ni kwamba tumejenga chama cha CUF kwa muda wa miaka 20 na tukawa tayari kila baada ya miaka 5 kunyang'anywa ushindi, lakini bado tukaendelea kuwaelimisha wananchi, maana tuliamini kwamba tutafika mahali tutafahamika. Na mwaka 2015 ndipo ilipothibitika kabisa kwamba sasa Wazanzibari wametuelewa. Maana katika historia ya nchi hii haijawahipo hata uchaguzi huo wakati ya kikoloni, chama cha serikali chenye kutawala kikashindwa kwa kura zilizopindukia 25,000. Sasa kinachoumiza kwamba tulishafika pale ambapo tumelenga, chombo kimeshaingia gatini, ilikuwa abiria washuke waje zao juu nchi kavu, akatokea mtu akatuvuruga akaturejesha tena baharini. Kwa hivyo kunyang'anywa chama cha CUF bila taratibu na dola ni kitu ambacho hakiwezi kusahaulika katika historia ya siasa ya Zanzibar, na hasa kwangu mimi, kwa sababu maisha yangu yote ilikuwemo kwenye siasa kwa kutegemea kwamba kuna siku tutafahamika na tutaingia katika serikali, tujenge mustakabali wa dhamira hasa ya mapinduzi ya kuunganisha wananchi.
Hisia zangu kwamba tulinyang'anywa chama cha CUF na sasa hivi tuko katika ACT ni kwamba tunaendeleza mapambano, kwa sababu mapambano yanahitaji chombo. Haja yake ni kuwa na chombo ambacho unasafiria. Kwa hiyo CUF ilikuwa ni chama na ACT ni chama. Kwa hiyo kuondoka katika chama cha CUF ambacho kilikuwa tayari kishadhoofika na tumejiunga katika chama cha ACT Wazalendo. Kwa hiyo ni kwamba tumepata chombo madhubuti zaidi, kina sera nzuri zaidi, kina mwelekeo mzuri zaidi, kina uongozi mzuri zaidi. Kwa hiyo matumaini yangu ni kwamba sasa hivi katika ACT tutafanikisha yale ambayo tumeanzisha katika chama cha CUF.
Wazanzibari walipoteza walipokuwa katika chama cha wananchi CUF. Kama tunavyojua kwamba kile ilikuwa ni chama ambacho ni taasisi, na taasisi ambayo iliyokuwa imejengeka. Maanake tukisema taasisi ambayo imejengeka, ilikuwa ina uongozi wake ambao umekamilika, ilikuwa ina wanachama ambao walikuwa ni madhubuti, lakini vile vile ilikuwa ina majengo na ilikuwa ina sera kama ni chama. Kwa hivyo hivyo vyote mara baada ya kutoka hapo walivipoteza. Lakini kiufupi tuseme kwamba hata hichi chama ambacho tumeingia kwa hivi sasa, tunafahamu kwamba tunapozungumza chama cha siasa, chama cha siasa sio majengo tu. Chama cha siasa sio bendera tu. Chama cha siasa si nembo tu, wala sio rangi tu. Chama cha siasa ni wanachama. La kufurahisha zaidi, wakati tunahama kutoka CUF tukaingia ACT, tulihama na wanachama wengi na wa kutosha kabisa. Lakini vile vile wakati tukihama kutoka CUF tukiingia ACT, tulihama na viongozi madhubuti na imara kabisa. Tukisema viongozi madhubuti na imara, kwa hivi sasa tumekuwa na viongozi madhubuti zaidi ya kuliko tulivyokuwa CUF, kwa sababu wakati tunaingia ACT Tuliwakuta na viongozi wengine pia ni madhubuti tena imara tena ni wazuri, ambao tukiweza kushirikiana kwa pamoja tutakijenga chama ambacho kitakuwa ni imara, chama ambacho kitakuwa ni bora zaidi kwa Tanzania, na chama ambacho tunaamini kinaweza kikashika hatamu ya dola. Lakini
Na mwaka 2019 nafikiri umeandika historia mpya kwa upande wetu na kwa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Dola kandamizi ilijipanga kwa muda mrefu kutuhujumu kwa kukihujumu chama cha wananchi CUF ambacho ndio kilichokuwa jukwaa ambalo tukifanyia siasa, lakini nadhani walifanya hesabu zao vibaya wakidhani kwamba matarajio, matumaini na malengo ya Wazanzibari labda yanategemea chama fulani. Hawakujua kwamba Wazanzibari wanajitambua na kwa wao chama cha siasa ni jukwaa tu la kufanyia kile ambacho wanakitafuta. Kwa hivyo walipoamua walichoamua mwezi wa Machi, tunakumbuka sote, tukafanya maamuzi makubwa sana yale ya kuamua kama tulivyoita kushusha tanga na kupandisha tanga. Tukakiacha chama cha wananchi CUF na tukajiunga na chama cha ACT Wazalendo. Bahati nzuri sana ni kwamba wananchi walikuwa kama vile walikuwa wakisubiri tu maelekezo. Ndani ya dakika 6 tu za hotuba fupi ya Maalim Seif Sharif Hamad ambaye ndio kiongozi wetu aliyoitoa siku ile, basi Zanzibar nzima imegeuka zambarau. Kwa hivyo sisi na mimi binafsi kusema kweli hata nimeshasahau yale ya nyuma niliyotoka, na sasa hivi tunaangaza mbele tunakokwenda. Kwa hivyo
Mimi hisia zangu kwenye tukio lile ambalo limejitokeza mapema mwezi wa Machi mwaka 2019, pamoja na machungu makubwa yaliyotokea kwa wafuasi wa CUF kuona sasa wanapoteza chama chao, lakini hisia zangu zinanipelekea kitendo cha kuamua kwa pamoja wafuasi, wanachama, wapenzi na viongozi kutoka kwenye chama cha wananchi CUF na kujiunga kwa pamoja na kwa mmoja wao kwenye chama cha ACT Wazalendo ni ishara ya kwamba Wazanzibari wanajua wanachokipigania katika siasa hizi. Si watu ambao wanapigania maslahi ya matumbo yao mmoja mmoja. Wana cause of the struggle, wazungu wanaita, ni kwamba wanapigania kitu wanachokijua ni utu, utaifa wao juu ya Zanzibar wanayoipigania, Zanzibar huru yenye mamlaka kamili na inayojisimamia na inaweza kujiendesha kwa uchumi bora. Na kwa msingi huo, kwa wao chama cha siasa ni chombo au ni jahazi lolote ambalo linaweza likawafikisha kwenye lengo lao linawafaa, na wanaweza kuchupia jahazi jingine lolote. Ndio nilichojifunza kwenye tukio lile, na hiyo ndo hisia yangu inayonipa kwamba Wazanzibari wanaweza kuhamia jahazi jingine lolote as long as litawafikisha kwenye dhamira yao.